Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Jina langu ni Modelik, niko hapa kukujuza usajili wote wa kikosi cha Young African msimu wa 25-26 baada ya msimu wa 24-25 kumalizika, huku Yanga akiwa na furaha baada ya kubeba kombe la shirikisho au Azam Sports Federation Cup, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kamkanda mtani mara tatu. Na usajili huu wa Yanga unakwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho ili kuhakikisha Yanga inafanya vizuri hasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Yanga atashiriki kwa msimu wa 25-26. Na hapa nitakwenda kukujuza usajili wote wa kikosi cha Young African, lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya mikataba yao kumalizika na baada ya viwango vyao kutowashawishi viongozi wa kikosi cha Yanga waongezee mkataba. Lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wanaobaki ambao mikataba yao imenogeshwa na wataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young African. Lakini kubwa zaidi, kocha mpya mrisi wa Miloud Hamdi atakwenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu na kuiongoza Yanga katika msimu wa 25-26. Na moja kwa moja tukianza na wachezaji ambao wameongezewa mikataba ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young African. Huyu ni Dickson Job mwenye umri wa miaka 24, ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha 4. Ni mlinzi wa kati wa kikosi cha Yanga na ameongeza mkataba wa miaka miwili. Na Job amesema hapana kwa vilabu vingine ili kubaki Jangwani, na tayari ameshaongeza mkataba huo wa miaka miwili na kila kitu kimekamilika, mkataba umesainiwa. Lakini pia Max Nzengeli naye ameongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga kuendelea kusalia wa miaka miwili. Max anaipenda Yanga na Yanga inamheshimu Max, bado yupo mpaka 2027. Na Mzinze naye yuko mbioni kuondoka, kwani Yanga imewekewa mezani ofa kubwa, ofa nono, na dirisha hili ni muhimu na bize sana kwa kikosi cha Young African. Huku pia mchezaji mwingine ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha Young African, huyu ni Kennedy Musonda mwenye umri wa miaka 30, ndoa yake na kikosi cha Yanga imevunjika rasmi. Bila kumsahau Miloud Hamdi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, naye anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga na ameshajiunga na kikosi cha Al Masry ya pale nchini Misri. Bila kumsahau mchezaji ambaye alikuwa kipenzi ndani ya kikosi cha Simba akajiunga na Yanga kwa dharau, na sasa Yanga nao wamemwacha kwa dharau. Huyu ni Clatous Chota Chama, na pia ndoa yake na kikosi cha Yanga imevunjika na hajaongezewa mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young African. Lakini maswali mengi yanaulizwa baada ya usajili, baada ya kuona wachezaji watakaobaki ndani ya kikosi cha Yanga ni nani atakayewaongozwa. Majina mengi sana yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini jina ambalo linapewa nafasi sana anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35 na alizaliwa Bordeaux nchini Ufaransa, na kocha huyu amefanya kazi sehemu zifuatazo. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo Olympiacos ya Algeria, lakini pia 2024 alikuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns nchini Afrika ya Kusini, na 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa, lakini 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana, na 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids FC ya pale nchini Egypt, lakini 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Bila kusahau kocha huyu ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL, yani ya huko Amerika, na anauhusudu sana mfumo wa 4-3-3 na timu yake ina press kinoma. Naweza kuambia kwamba wananchi, kumbukeni jina hili Romain Folz, balaa jingine katika ligi yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na baada ya kocha mkuu, tuangalie sasa wachezaji ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga mpaka sasa. Na mchezaji wa kwanza huyu ni Celestine Ecua. Unaambiwa wananchi wajiandae kushangilia kwa staili ya Meddie Kagere, maana nyota mpya wa kikosi cha Young African Celestine Ecua naye anashangilia goli kwa kuziba jicho moja. Na msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na assist 12 kwenye mashindano yake yote, kiwango bora sana kwa Celestine Ecua akiwa katika kikosi cha Zomani Football Club, lakini alishawahi kupita katika kikosi cha ASEC Mimosas. Na Celestine Ecua anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa maana yeye ni mshambuliaji nambari 2, yani second striker, huku Mzinze akihusishwa sana kuondoka ndani ya kikosi cha Young African. Na mchezaji mwingine huyu anaitwa Mohamed Abdalla almaarufu kama Casemiro, naambiwa naye ni deal done. Yanga amekamilisha usajili wa kiungo huyu mkabaji wa Mlandege Abdul Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga wameshinda vita ya kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam FC, JKT na Singida, lakini Yanga wameopoa kipaji kikubwa sana kutoka Zanzibar na mpango wao ni kumtoa kwa mkopo ili apate uzoefu zaidi. Na mchezaji mwingine ambaye deal done ndani ya kikosi cha Young African huyu ni Mohamed Doumbia. Yeye ni mzaliwa wa Disemba 25, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast. Unaambiwa tayari Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo huyo hatari wa Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Kiungo huyo yeye ni raia wa Ivory Coast. Doumbia ni kiungo nambari 8 mwenye uwezo wa kuscan na kupiga mashuti ya mbali. Vita ya Doumbia ilikuwa kubwa, ila kijana amekubali kujiunga na kikosi cha Yanga. Tayari nyota huyo yuko Tanzania kujiandaa na msimu mpya. Doumbia ni kijani na njano. Usajili mwingine mkubwa kikosi cha Young African kuelekea msimu wa 25-26. Lakini Doumbia yeye anamudu kucheza nafasi kubwa mbili uwanjani kama attacking midfield, yani kiungo mkabaji, mshambuliaji, lakini pia central midfield kama kiungo wa kati. Yeye ana umri wa miaka 26, ana thamani zaidi ya milioni 800. Huyo ni Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast, Dildani ndani ya kikosi cha Young Africa. Lakini pia Dildani nyingine ni klabu ya Yanga pia imekamilisha usajili na kuinasa saini ya kiungo Kilaka Abubakar Nidhal Othman Ninju kwa kandarasi ya miaka 3 akitokea JKU ya pale nchini Zanzibar. Ninju aliwahi kuhudumu kunako Academy ya Azam FC kabla ya kujiunga na JKU. Yanga tena wakiendelea kusaka vipaji pale nchini Zanzibar. Bila kusahau, haya hapa ni majina ya wachezaji wanaofuatiliwa kwa ukaribu kabisa na kikosi cha Yanga ili kujiunga kuelekea msimu wa 25-26. Jina la kwanza ni Feisal Feitoto. Unaambiwa viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo wa Azam FC ili kumshawishi arejee Jangwani, na chanzo changu kimeniambia ofa ya Yanga signing on fee ni kubwa sana, huku wakipata pingamizi kutoka kwa kikosi cha Simba Sports Club. Na mwisho wa msimu huu Yanga wameshamuuza Stefan Aziz Ki Wydad Casablanca, lakini bado Pacome hajasaini mkataba mpya, hivyo Yanga wanamuona Feitoto kama mbadala sahihi wa Aziz Ki, na endapo Pacome hata saini ndani ya kikosi cha Yanga. Mpaka sasa Fei ana ofa tatu kutoka nchini na ofa ya mkataba mpya kutoka Azam FC, ofa kutoka Simba Sports na mega ofa kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Na pingamizi pekee la Fei kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi, ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchutama na kuomba msamaha ili Fei arejee ndani ya kikosi cha Yanga. Na mchezaji mwingine Huyu ni Daba Dakite, yeye ni raia wa Mali, mzaliwa Aprili 23, 2004, ana umri wa miaka 21 tu, akidumu nafasi kubwa mbili uwanjani kama central midfield, yani kiungo wa kati, na defensive midfield, yani kiungo mkabaji. Yeye ana thamani zaidi ya milioni 350. Unaambiwa Kite ni bidhaa ya moto kwa sasa Afrika, na Yanga wanamuona ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho. Kiungo huyu amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na Dijobila, hivyo mwezi ujao ataondoka kama mchezaji huru. Msimu uliopita Manchester United walituma skauti wao kumtazama Diakite. Benfica Lisbon nao walifanya hivyo, na huku Afrika Kaizer Chiefs na Daytonis wanataka sana saini ya kiungo huyo, lakini Diakite anawataka Yanga kuweka kipengele cha kumuuza mara moja endapo atapata ofa nzuri Ulaya. Na wakala wa Diakite anajuana sana na viongozi wa Yanga, na kwa miaka ya hivi karibuni Yanga walisajili wachezaji wake wanne tofauti tofauti bana. Hilo ndilo dili la Diakite. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Sowah, unaambiwa naye pia anahitajika sana na kikosi cha Yanga, huku alijiunga na Singida kama mchezaji huru kwa mkataba wa miaka 2.5. Hivyo Jonathan Sowah ndoto yake kubwa ni kuichezea Yanga. Tutarajie kuona switch, yani mabadilishano kutoka Singida na Yanga ili Sowah ajiunge na acheze ndani ya kikosi cha Young African msimu wa 25 26. Bana, tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili wote huu wa kikosi cha Yanga msimu wa 25 26. Asante na nikutakie siku njema.